Ya haleluya, mtu wa Mungu. Mimi najaribu kwa kadri niwezavyo sehemu yangu duniani, kila ambacho nilizaliwa kwacho nikaokolewa kwacho, ya kwamba Mungu kwanza ameanza kunisaidia sana na kunibariki sana, ili niwajulishe wengine kwa maneno yangu, kwa matendo yangu na kwa mwonekano wangu, kwamba ikiwa kaniokota mimi, wanasemaga na Kinyakyusa kidogo hapa, tenegwa nkasanga, kundembera, kuntuso, mapamba, kuitongo. Niliyesoma Majombo Primary School, yani mtu wa Kasanga, Ndembera, Ntuso, Mapamba. Tukitaja hivyo vijiji basi, lakini ukifika kwenye vijiji hivi ambavyo pengine umeme umefika mwaka 90 ila kushuka nguzo 3 4 3 4 mpaka kwenye kijiji chetu miaka 31 baadaye haujafika umeme, wewe jua hicho kijiji kimekwama, wewe ujue tu. Lakini Mungu ameniokota kuhadithia maisha niliyoishi, waliotegemea ndugu, jamaa, marafiki na jamii, kwenda tofauti kabisa kufika hapa tulipofika. Huwa nasema kwamba Mungu mimi amenifanya hivi ili niwahakikishie watu wengine unaweza ukatoka eneo la aina yoyote. Mimi si mhubiri ninayetangaza watu kubarikiwa, watu kumwona Mungu katika namna ambayo unasoma tu kwenye Biblia. Hapana, mimi natangaza mambo ambayo hata mtu asipoyaelewa kwenye Biblia, akachunguza tu maisha yangu, anaona kweli kweli inawezekana kuwa na raha, inawezekana kutoka katika maumivu haya, akayaona tu. Sababu mimi ukiona leo maisha yangu unapata picha maisha ya nyuma yalikuwaje. Sasa natafuta kukushirikisha uwezekano wa kuishi kwa raha, kuishi vizuri, uwezekano wa kuishi vizuri. Nimefanya makongamano mengi, ni mhubiri miongoni mwa wahubiri waliofanya makongamano mengi kila mwaka, hayajaferi, yaliwakuta walengwa, yaliwasaidia, na ndio maana tunaendelea. Watu wanasafiri kutoka Marekani, watu husafiri kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Malawi, kutoka Zambia, watu wanasafiri kuja kwenye hayo na hayajawacha bure. Kila aliyesafiri aliyewahi kuja haijamwacha bure. Basi hata kama hakikuitikiwa, hakikupokelewa sana, lakini kimeleta maana, kimeleta maana. Tunaendelea, sababu hata wakati wa Nuhu, wakati wa Yesu, watu walikuwa wanatangaziwa, kufunua ufalme wa Mungu kwenye miili yao na maisha yao. Bado walikuwa wanasema ngoja tuoneone kwanza, jamaa anaonekana ni msanii, anaonekana tu na yeye ni wale wale. Nikusii popote ulipo, karibu katika kongamano la kujua jinsi ikupasavyo kuenenda ili uepuke kuumizwa moyo, uepuke kuumizwa moyo, uepuke kuumizwa mwili kwa magonjwa, uepuke kuumia sasa, uepuke kuumia baadaye. Maumivu unayosema namaanisha usiumizwe, iwe na ndoa, iwe na ujana. Yaani mimi siamini kuoa au kuolewa ambako wanasema uvumilie mateso au matatizo ya kutoka kwa mmeo au mkeo. Siamini hicho, kwa sababu Katika mapatano mnayopatana, ampatani kwamba njoo nikuoe uje uvumilie mateso, njoo nioe nitavumilia mateso yako. Hapana. Hata katika ile ambayo kifungu kinazungumzwa katika wahubiri wanaofungisha ndoa kwamba katika shida na raha, hawahusishi katika shida ya mume kumtesa mke au mke kumtesa mume. Ni shida ya ugumu fulani utakapotokea, watakapokuwa kwenye mchakato wa kufanikisha jambo fulani. Hiyo ndo shida na raha, shida inayozungumzwa, lakini sio shida. Kwa hiyo mimi mtu wa Mungu, mimi siamini kukuombea ndoa itulie. Siamini kukuombea tu magonjwa yatoke au magonjwa au hali fulani ikae vizuri, mali upate. Mimi naamini kukupa maelekezo. Fanya hiki, fanya hiki, onyesha msimamo huu hapa, na ataka sitaka atanyoka. Kama sivyo, hatua itakayofuata ni 1 2 3. Hapana, kweli baadhi ya ushauri wangu ni mgumu kidogo. Mimi huwa naruhusu ikiwezekana huyu mmoja akae hapa, huyu mwingine akae hapa, wajipime nani na matatizo, ili watakapo kuja kukaa pamoja tena, huyu mmoja ashika adabu kabisa. Ashika. Mimi kati ya kitu hapo siamini kuumia moyo kwamba ni njia ya kibinadamu. Mimi nasoma maandiko, wana nyingi waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Hawana la kuwakwaza. Kuumia moyo sio njia ya kibinadamu. Wala kuishi kwa kuumwaumwa, kuishi kwa mambo kujua sijui itakuwaje. Mimi wanajua hiyo sio njia, sio njia ya kibinadamu, sio ubinadamu. Ubinadamu sio huo. Binadamu sio huo. Ubinadamu ni kuwa mzima na kujua kila unachokifanya kitazaa nini, kitatokea nini, kina faida gani, nimepata nini na kwenda kwa kuishi kwa raha. Imewezekana kwangu, imewezekana. Kwa hiyo mimi hapa nakutangazia tu kwa wewe ambaye unajua wakati mwingine unaposikiliza clip za Mbarikiwa nyingi, inawezekana kabisa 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 wewe ni wa haya ninayoyasema. Ndio maana unasikiliza kwa urefu. Ndio maana unasikiliza kwa urefu, umesikiliza mpaka hapa. Wewe haya yanakuhusu wewe. Wewe unaweza ukatoka hapo. Mimi nimetoka. Mimi nimetoka. Mimi ni moja kati ya wanadamu wenye raha mpaka chakula hakina nafasi. Yaani mimi nina raha. Nina raha mpaka hakuna chips tamu, hakuna nyama tamu, hakuna nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe, hakuna gari, hakuna ndege, hakuna nchi. Yaani mimi ndo mtu ambaye sitamani kwenda nchi yoyote. Sitamani kula chakula chochote, yani chochote, sio sina hela, sio sina uwezo. Hapana. Hapana, mimi nina ndugu jamaa marafiki ambao ningeweza kufanya kwenda kwenye nchi zao, kwenda kwenye nchi zao. Sitamani kwenda nchi yoyote. Ni mtu ambaye yani kuna watu wanasema chips kuku, chips nyama, chips mayai, nyama ya kuku, wali kuku, baga, sausage. Mi hamna kitamu. Hamna. Yaani sitamani kitu. Ndio maana wakati mwingine naishigi tu, nakaaga tu, sijafunga, sili chochote, nipo tu mchana wote, inafika usiku, sili chochote, naweza nikatumbukiza kokote. Ndio maana huwa nakumbukaga tu kunywa maji. Sio Mbarikiwa sasa hivi ananenepa, anakula, hamna, anakula vizuri. Oye, fuatilia, nitembelee, mimi sijajificha, mimi naishi kanisani. Mimi naishi kanisani, nitembelee. Mimi nakunywaga sana maji, sana, sana maji, ila kwa sababu sasa yanakuwa machungu, yanakuwa ya moto, machungu machungu, basi nachukua juisi robo, juisi ya sio niliyote hizi za kwenye makopo hizi, robo au nusu naweka na maji ya moto, nusu na kunywa. Basi ni hicho tu. Hicho huu mwili umejengwa na raha, umejengwa na raha. Katika ile ambayo nayo ningetamani hata vijana wote mnaonisikiliza, wanaume, wanawake, mlioa, mliolewa, vijana msioa na msiolewa, kama tunataka kuishi, usitatizike na mabinti.
Sijui amevaa suruali fupi, sijui mapaja yako nje, sijui matiti yamesimama, sijui ana umbile la aina gani. Usitatizike. Basi njoo kwenye kongamano la kujua ikupasavyo kwenda, ili usiumie moyo, mwili, ufahamu, maisha kwa ujumla. Njoo bwana, kwa sababu mimi namwangaliaga mwanamke. Mimi ni moja ya mtu ambaye naangaliaga mwanamke akiwa katika hali yoyote, na hii hata mtu mwingine asiponielewa vizuri naweza kusema mchungaji, wewe inaonekana unatatizika sana na hii dunia. Mimi namwangaliaga mwanamke akiwa katika hali yoyote, hata avue nguo zote kabisa, awe uchi kabisa, tanue na miguu. Huwa nasema hivi, katika vyote hivi ambavyo mwanamke kaonyesha hapa, kinachomsumbua mwanaume hapa ni nini? Sasa hiyo najua ufahamu ni mgumu na hili neno ni gumu sana. Ni gumu sana, lakini mimi nachosema hivi, huwa naonaga wanawake humu barabarani wamevaa suruali, wanatikisa matako, mwingine anatikisa makalio, mwingine amevaa suruali fupi, mwingine amevaa sketi fupi, mwingine amevaa hata nguo ya ndani tu, maziwa tu kaziba kidogo. Mimi huwa naangalia sasa hivi hapa anategea nini? Anategea nini? Hayo maisha yapo duniani, yapo. Kama ni mwanamke, waamini wewe, waamini, najua hapana mwanaume yoyote lazima ashtuke. Jaribu basi hiyo njia unayoona sawa. Ujaribu. Mimi niko kanisani, kama zile picha mnazotumaga zile za uchi, tuma tu. Tuma, si ukituma picha ya uchi wanaume wanashuka. Tuma. Tuma wewe account si unazijua kwenye Facebook kule kuna messenger kule. Wewe tuma. Tuma, yani tuma. Tuma, wanaume wanasumbuka. Nikwambie hivi, kuna maisha ambayo huwezi kuumia moyo kwa sababu ya mali. Na siku moja tulipokuwa na Gwajima mahali, alizungumza kitu kimoja. Akasema, kwani baraka ya Mungu ni nini? Baraka ya Mungu ni nini? Ni nini? Ni magari? Ni helikopta? Kwa nini Yakobo alipobarikiwa tu na baba yake Isaka, aliacha mifugo yote ya baba yake akakimbia? Kama baraka za Mungu ni vitu, kwa nini Esau alikuwa anahangaika? Baraka ya Mungu sio vitu. Sio vitu. Vitu vikiwepo vikusaidie kuitafuta baraka ya Mungu, vikusaidie kuitafuta baraka kamili. Na hata mnaosumbuka, nitapata hela, nije nipate hela ndo nje nitulie, nije niolewe ndo nitulie, nije nioe ndo nitulie. Unahangaika bure, hapo unazidi kuharibu mambo. Utaolewa na mtu ambaye hataunga mkono swala la wewe moyo kutulia katika Kristo Yesu. Utaoa mtu aina hiyo. Wengi sana sasa hivi ndoa ni shida. Utapata pesa zitakupiga pini. Pesa sio mbaya. Hata tu msingi wa kweli ukiwa ni Mungu, hizo pesa ni rahisi sana kuwa nazo kuliko hata njia unayotumia. Kuliko hata njia unayotumia. Mimi nikwambie hivi, sio kwenye kongamano. Kwa watu mlioko Mbeya, jaribuni kuja tu katika ibada. Mlioko Mbeya au jirani na Mbeya, jaribuni kuja kwenye ibada. Wako watu wanaotoka Tunduma, wako watu wanaotoka Kyela, wako watu wanaotoka Makambako, Mafinga. Wewe uliye jirani na Mbeya, wewe njoo tu kwenye makongamano ya kila siku ya ibada za Kikosi Kazi. Njoo Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Njoo siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka saa 3, saa 2, saa 4 usiku. Utalala hapo na asubuhi yake utaendelea na ibada mpaka saa 2 usiku, saa 3. Njoo kwenye hizo ibada walau uanze hatua moja, uanze hatua moja. Lakini kwa mlioko mbali basi njoo kwenye kongamano mwezi wa 12 tarehe 12 hadi tarehe 19, Jumapili hadi Jumapili. Hiyo tarehe 12 kwanza tunaadhimisha Miaka 11 ya kanisa, tarehe 12 rasmi ndio ilianza, lakini tarehe 12 ndipo nimefunga ndoa na mwanamke ambaye sio kwa kule kuishi na mwanamke ambaye ndo kabeba ili kusudi pamoja nami. Mwezi wa 12 mwaka 2009 ndo nimefunga ndoa tarehe 12. Kwa hiyo tarehe 12 wanapenda kukutana na watoto na watu mbalimbali ili wawe wanasherehekea na kufurahia kilichopelekea wapate matumaini na hali hii iliyo bora. Mimi nikwambie, uwe kiongozi wa serikali, unaitwa mheshimiwa, uwe tajiri, ibada za kweli kabisa ambazo moyo wako unakushuhudia, moyo wako unakushuhudia kabisa kwamba hapana, tumezunguka kwenye makanisa, tumesali makanisa ya Kipentekosti, ya walokole, ya mitume, ya manabii, ya wachungaji maarufu wanaoangusha mapepo, lakini Mbarikiwa anayeongea anaongea vitu vina, yani kitu kinakutana na moyo moja kwa moja, kinaonyesha mialiko yake, ibada zake ni kweli ibada zenye fujo, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinawasumbuaga sana kuja kwenye ibada ya Kikosi Kazi, hamuonagi yale mazingira yakiwa yameandaliwa yakiheshimiwa, yani kwamba ndugu, nikwambie mwanangu, naitaka wanangu, nakwambia katika moja ya kitu ambacho huwezi ukamwona Mungu ninayemjua mimi, nenda kumwabudu ukiwa mheshimiwa, nenda kamwabudu. Au tu unakwenda kwenye ibada, wanakutengenezea mazingira ya uheshimiwa, unakaa kiuheshimiwa. Au unakaa kanisa, unaenda kusali kanisa ambalo hata kama hawajakuwekea wewe peke yako, yani umekaa kiuheshimiwa heshimiwa. Mungu hawezi kuona. Utakuwa unasikia tu habari za Mungu na vishuhuda vya nilikuwa naumwa, nimepona, mtoto wangu ameombewa, amepona, ila wewe mwenyewe ile raha isiyoogopa kushushwa cheo, ile raha inayotoa dira katikati ya giza, afya ile afya ambayo ugonjwa kwenye mwili hauna uwezo wa kugusa na kuingia, utakuja kuiona. Nawaambia nayajua yote hayo, nayajua, lakini sipendi potezea muda. Kwa hiyo najua kuna mnaoitwa waheshimiwa mnanifuatilia sana, na ili tuendeje kwa Mbarikiwa. Watu watanionaje na fujo zile za Kikosi Kazi? Mungu anapatikana kwenye fujo. Mungu kabisa, sio Mungu wa mitume na manabii na wachungaji wenu. Huyu ni wa njaa tu huyu. Huyu anakupa nafasi ya uheshimiwa kwa sababu wana shida na ulicho nacho. Mimi najua naongea na roho yako. Wewe roho yako ina thamani kuliko uheshimiwa wako. Ina thamani, ina thamani. Ninavyoongea na wewe huwa unajuaga tu kabisa huyu katumwa na Mungu kunitoa hapa, lakini pengine tu nitaonekanaje hapa? Nitaonekana vizuri tu. Utakapoingia utaonekana wa hovyo, utakapotoka roho yako, maisha yako na hata wanadamu watakuona uliwaza vizuri kuambatana ama kushiriki ibada hii. Tuna fedha ambayo ni kipimo, ni kipimo cha you are serious. Kipimo, na kwa kadri siku zinavyokwenda hicho kipimo, kwa sababu pia na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo kipimo tu you are serious. Kwa hiyo tunataka kuhudhuria kongamano, sababu kuna watu tuliwekaga free ama bila utaratibu, basi wakatoka tu majirani hapa Uyole Uyole hapa jirani wakaja leta na familia zao kuja kula wakala, alafu wakatoka. Mifrimason ile nalisha chakula bure. Wewe ushaona wapi kanisa nalisha chakula bure? Lakini kaja kala akatujazia na matusi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote unayeweza kushiriki kongamano, toa kiasi kuanzia shilingi 30,000. Tuma kwenye namba 0769 0151 64, kuanzia 30,000 kwenda juu. 0769 0151 64 au 0655 43 66 03. Hizo namba zinasoma Salome Mwampeta, ni mke wangu. Lakini hata wewe ambaye hautahudhuria, lakini unatamani tungefanya makongamano haya, roho yako iwe pamoja nasi katika hali ya ubora zaidi. Pengine unataka picha zenye ubora zaidi, kamera zenye ubora zaidi, zikurushie matangazo. Sio wale mnaosema tu boresheni picha, boresheni sauti, boresheni hiki. Bwana, ndio maana wakati mwingine hatuwasikilizi kwa sababu tumetoa MB tunakurushia. Kuna watu tunaathiri kazi zao, maisha yao, wanashughulikia hivyo vitu. We boresheni sauti, boresheni picha, boresheni. Ndugu, mimi sidhani kama hata tusipoonyesha kabisa tuna hasara. Hapana. Hapana, hii sio kanisa la kibiashara la kwanza hatulipwi sisi. Ukionyesha YouTube hatulipwi. YouTube washasema nyie sio wa ulimwenguni, nyie mnakosoa makusudi mabaya ya kuumiza Waafrika. Si Waafrika ndo shamba la bibi. Lakini nyie inaonekana ndo mnaharibu mipango hiyo, mnaharibu. Kwa sisi waishatulima message ya kwamba hawezi kutulipa. Kwa sisi hatulipwi chochote na YouTube. Wakiona akaunti ya Mbarikiwa waishaifuta, hata wadi nyingine, akaunti ya Kikosi Kazi, hata mtu yoyote anaanza tu kurusha vitu vya Mbarikiwa, kurusha sana, kurusha, atafungiwa. Hata sio kwamba Mbarikiwa akiongea tu habari za corona sio ya Waishajua tu huyu, hususan kwenye nyimbo zake hizi zinafanya watu wahamasike sana na kusimama na Mungu na kutokuamini ujinga, upumbavu, ulaghai na makusudi mabaya yanayojificha nyuma ya misaada, mikopo na kinga. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufanikisha, na watoto wangu na wapendwa wengine ambao muko nchi mbalimbali, nimeshajua wokovu mnapokeaje. Na unakuta una uwezo fulani, unachoangalia ni magari tu, wewe utembelee gari la aina gani, ule chakula cha aina gani kilichoko mfumo wa kitajiri tajiri. Wewe hujaokoka bwana, hujaokoka. Kuokoka ni uwezo tulio nao, tunatafuta kubeba na kufanikisha watu wengine kwa uzito sawa na uwezo tulio nao. Sasa kuna watu nashangaa sana, nimewashangaa sana, nimewashangaa sana. Yaani kuta huko tu mahali ukitoa chochote unachoangalia kwamba kitawatosha na wewe, kitawatosha, kitawatosha na wewe 10,000, 5,000, 50,000. Kwa Afrika hii inatosha sana hii. Penda, mimi ni mhubiri peke yangu tu ambaye wanashangaa wahubiri wanaposema tumenunua kamera milioni 10. Tunalipia hapa milioni, nimemsaidia mtu milioni. Mimi tu, sisi wengine hiyo milioni 10 unaweza kukuta ni budget ya mwaka mzima wewe tu hujawahi shika. Lakini sasa nachoangalia ni kwamba si ingefaa sana kufanyia vitu vingi, mbona si kama tunafanya vitu vya maana zaidi ya huko wanako washawishi sana mtoe, mmeshatoa sana majumba. Mimi niwaambie kama kuna mtu we ni mkereketwa kabisa, mfuatiliaji, mpenzi, unabarikiwa vile mnavyokadiria kadiria, vile mnakadiria tu 200,000. Sio nahitaji pesa nyingi. Hebu fanya sawa na moyo wako ulivyo kwa Mungu, sawa na baraka ya Mungu kwenye maisha yako kupitia huduma na utumishi huu. Sio nahitaji fedha nyingi, ila sitakagi fedha yenye dharau, iwe kubwa au ndogo, yenye dharau. Sasa unampenda Mungu, penda huduma ya Kikosi Kazi. Kule wakikwambia utabarikiwa, wakakulazimisha, wakakuzunguka, wakakulaghai, unajikuta tu unaanguka penye milioni 50, milioni 100, bilioni 1, unaanguka tu, unaanguka tu fedha fulani. Lakini kisikia mtu anakuambia mimi nina raha, hakuna ninachotamani, sema basi kama hakuna ninachotamani basi ngoja ninunue gari lingine, Ngoja nile vyakula, ngoja nile vyakula. Unaingia na wewe kwenye masupermarket haya na yale. Wewe kwa ajili ya Mungu kula ugali wa kwenu, kula ugali wa kwenu na maharage. Sema karibu kila kipato nitakachopata, kama tuna watoto pengine watoto nitawalisha kwa vitu vile vitatu, lakini kila kipato nitakachopata nitahakikisha nimesimamisha, nimetegemeza, nafanya kazi fulani ya mhubiri fulani ambaye pengine ananasua watu fulani kwenye kongwa, na ukiwemo wewe, kwa sababu mimi hakuna kiwango cha fedha ulizonazo, utajiri ulio nao ambao siwezi kukusaidia ukasikia raha kuliko nafasi ulio nayo. Kwa hiyo fanikisha pia, hata kama utakuja ukiona sawa. Naongeaga, sio kwamba huwa ndo mnafanyaga. Hamfanyi. Naongea kwa sababu najua kuna wakati sitakuwepo, utaanza kwa nini sikufanya kwa mtu yule, mbona ndo aliyetakiwa ningefanya sana. Hiyo tu utakuja kujilaumu, utakuja kujilaumu kwa sababu nje na mimi kwingine huko wanawakamua sana. Wanawakamua sana sana sana, ni simu za hapa na pale. Watoto wangu nikumbukeni, nitumieni hiki, watoto wangu, mwanangu, watu wa Mungu, usikosee tu ukapiga simu kutoka nje ya nchi, anayo hiyo simu ni hivi jamani, usikosee tu ukawa ni tajiri huko ndani ya nchi, huko kwenye nafasi fulani ukajiita mimi ni mkurugenzi fulani, meneja fulani, nani fulani, niko mahali fulani nimekopia. Simu iko hivi hivi na hujajikuta tu zinakutoka. Sio mimi. Sio mimi. Kwa hiyo tarehe 12 hadi tarehe 19 mwezi wa 12, kongamano la kujua ikupasavyo kuenenda kufanya ili uepuke kuumia moyo, kuumia mwili, yani magonjwa, ama kuumia ufahamu juu ya maisha haya, kesho yako itakuwaje. Kwa unayeweza kufika na unasema utafuatilia kwenye mtandao, unajidanganya. Kwa hiyo mazingira yanakuruhusu kufika na unasema utafuatilia kwenye mtandao, unajidanganya. Wewe huna kusudi la kuponywa na kusaidika kwa njia ya neno la Mungu na kwa sura tunayo maanisha. Huko nchi yoyote jirani, huko mkoa wote jirani, unaweza ukafika na unasema basi tafuatilia tu kwenye mtandao, ngoja niendelee na kazi zangu. Huu ni mwezi wa 12 wa kuzaisha, amna kitu bwana. Mavitu hayo unazaisha vinini? Mwezi wa 12 wa kusafiri, wa kutembelea ndugu zangu, dada yangu, ndugu yangu atakuja. Kwa hiyo ningekuja. Ndugu ndo nini? Mnajadili nini? Mmejadili mara ngapi? Hata kama hatujaonana miaka 20, hata msingeonana milele. Nataka nikamwone ndugu yangu. Pagani tu wewe. Pagani tu. Pagani tu kasoro mkia. Pagani tu wewe. Sikukuu ni kumkiri Mwokozi. Yesu mtamu unapokaa katika watu ambao wanamkiri katika namna ya utamu. Pagani tu wewe. Mwingine tunakuja kwenye kongamano, baada ya kutulia penye kongamano, mara umeenda umetembelea yule, umetembelea yule. Mimi kama nyinyi nasema usije kabisa. Usije kabisa. Ukija penye kongamano, ukitaka kutembelea ndugu zako, tembelea kwanza. Ukifika tulia mpaka tumalize. Ndio watembelee. Nenda kaonyeshe sasa ile sura na baraka na ufahamu na hekima ambavyo Bwana amekubariki navyo. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.